Mbona mnabishana sasa hapa?
Huyu mtani wangu huyu.
Mtani wako.
Lazima leo nimkande leo.
Lazima mkande.
Nakupiga ngapi mtani?
Mi Taifa Stars lakini.
Taifa Stars ndio nini? Wewe sio mshabiki wa Simba au?
Wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Mi timu zote nazipenda za hapa.
Timu zote unazipenda?
Unaopenda sana nipi?
Unayoipenda sana ni ipi?
Taifa Stars.
Taifa Stars.
Kati ya Yanga na Simba unaipenda timu gani?
Napenda Taifa Stars. Yaani wachezaji wakishachambuliwa wale wote, mimi ndo ambao nawapenda bro.
Kwa maana kwamba huna timu?
Sina timu vikipipi.
Au hiyo Simba? Mbona maana umevaa damu ya mzee?
Kwani hii inasomeka vipi?
Hamna, haijasomeka sawa, ipo plain. Inaonekana wote ni unaona nyeupe, nyekundu, wewe unaashiria wewe ni Simba.
Simba mule mule.
Huku.
Unaashiria wewe ni Simba.
Huku.
Huko buti una
Nipo na faza hapo. Njoo kwanza, wewe si mshabiki wa Simba. Njoo hapa tuzungumze hapa kidogo hapa.
ndio. Pengine labda
Na hapa inasomekaje hapa?
umejiandaeje na mchezo wa hii leo?
Mechi ya leo ngumu sana leo.
Na hapa inasomekaje hapa?
Ndio.
Leo sisi kama Yanga tumejipanga fresh leo. Na tunampiga mtu chuma 3-0.
Jumatatu?
3-0 kabisa.
Una uhakika gani?
Uhakika.
Nini kinachokupa ujasiri wa namna hiyo?
Uhakika upo kwa sababu hatuwezi kukubali kufungwa mara mbili.
Mara tatu sasa inaenda.
Mara tatu, hatuwezi kufungwa mara tatu.
Niko na wanangu kina Timo, kina Shokani.
Leo lazima tumpige leo. Leo lazima tumpige mnyama leo. Mapema sana lazima kaandike.
Wewe acha.
Ndio. Pengine labda unataraji kuona mchezo wa aina gani kutoka kwa Gamondi?
Gamondi. Gamondi leo kama kawaida, mechi leo itakuwa ngumu kwa sababu gani? Leo Gamondi kikosi ambacho tunacho, tuna Max Nzengeli, tuna Kwasi au vipi? Kwa hiyo lazima leo mnyama afe vile vile, yani kivyovyote vile.
Ngapi anaenda kufa mnyama kabisa?
3-0.
3-0.
3-0 hakika.
Mbona nyingi sana.
3-0 kaka. Mimi sina kwambia.
Wanasema kimoja tu.
Hapo kimoja jao. Kimoja jao tulikuwa tumehurumia sana kimoja.
Unakuwa umehurumia sana. Sasa wakionekana wabishi.
Wakiwabishi hawezi kuwa wabishi, wale si wadogo zetu wale. Wale wadogo zetu wale hawezi kuwa wabishi wala kidogo wale. Lazima tuwakande vile vile. Mtani wangu ule pale aje hapa kwa tuwazungumze.
Ndio.
Njoo hapa mnyama.
Ndio.
Mnyama njoo, mnyama njoo.
Ndio. Pengine labda kwa siku ya hii leo nyinyi kama mshabiki wa Yanga, nimeona wengi mmepoa, hamwamini kile ambacho kinaenda kutokea. Pengine labda una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga popote pale walipo wakiwa wanajiandaa kuelekea pale uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mashabiki wa Yanga tunachoomba tu wajitokeze, wajitokeze kwa wingi. Leo hakika pointi 3 tunachukua. Uhakika kabisa.
Pointi 3 unaenda kukaa.
Tunachukua. Tunachoomba kabisa mashabiki wa Yanga wakusanyike kwa wingi, tukutane Benjamin Mkapa. Mida yetu saa 11 kamili kama kawaida.
Waite kwa vuvuzela.
Bubuze mapema mapema.
Waite. Umeona?
Tukutane kwa Mkapa.
Hiyo ni taarifa njema kiashiria.
Ikiwa shida watu kumwanda mnyama, tunaenda kumkanda mnyama.
Umeenda kumkanda mnyama.
Mnyama lazima afe.
Sawa, unawaambia jamaa mashabiki wa Simba wanaokutazama kwa hivi sasa?
Mashabiki wa Simba tunawaambia vipi? Leo watakiona cha moto leo. Watakiona cha moto.
Kweli kweli.
Yaani leo watakiona cha moto, pila sambusa, pila biriani kwa Mkapa pale.
Mkapa.
Tunamkanda mtu mapema leo.
Mapema tu.
Mapema sana.
Lea, na hapa wapo mashabiki mbalimbali kwa fundi viatu wanajiandaa kuelekea kwenda kushuhudia dabi kubwa, dabi ya Kariakoo, dabi ambayo historia inaenda kuandikwa kwa mara nyingine tena pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo na shabiki mwingine. Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Salama kwema.
Fresh kabisa.
Wewe Yanga Simba?
Bwana, mimi timu yangu ni Simba bwana, siwezi kushabikia Yanga bwana.
Huwezi kuishabikia Yanga. Mbona una sita sita kujitaja kwamba wewe ni Simba?
Na hapana. Naongea kwa kinywa kipana kabisa, mimi ni Simba bwana, sio Yanga na siwezi kuwa Yanga.
Ndio. Tayari umeshakufa nini, umenyong'onyea baada ya kuvaa jezi ya Simba kaenda kuvaa jezi ya Man U.
Hapana kabisa.
Hili
Ila nakupa za chini hizi. Kakae kwenye dayari yako. 2-1 mechi nashinda hii.
2-1.
Kabisa. Baadaye uje unione baadaye.
Sio anza kutafutana hapa.
Njoo unione baadaye, niko hapa hapa baadaye. 2-1.
Ndio. Pengine labda kama shabiki leo hii unataraji kuona mchezo wa aina gani?
Mpira wa leo half half, huko nusu kwa nusu. Atakayechanga karata zake vizuri basi ana opportunity kubwa sana ya kuchukua pointi tatu, kuchukua alama tatu. Lakini mpira wa leo ni mgumu kulingana na miundombinu ya uwanja, kwa hali ya mvua ya sasa tunatarajia mpira hautakuwa mzuri kama vile kwenye matarajio yetu ambayo tulijaribu kuweka kwenye vichwa vyetu.
Sogea.
Ila all in all kwamba muda umefika, basi ache kiendelee ambacho kinapaswa kuendelea.
Ndio. Boss, tokea huko.
Ndio.
Ndio. Labda kutokana na jinsi ambavyo mnakiona kikosi chenu ni kwamba kinaweza kikafunga goli lakini pia goli likarudi. Kwenu nyinyi kama mashabiki, Hii mnaionaje hali hii? Mwalimu aanze na nani pale katika safu ya ulinzi ama waendelee kukaa wale wale? Iende ikafunguliwe na Master Key Max Nzengeli, lakini bila kumsahau yupo Pacome Zouzoua.
Kikosi changu hakina mabadiliko sana kwa sababu kila kitu kiko wazi, kinajionyesha. Kiko wazi na kinajionyesha. Na kwa beki zangu zinajulikana. Kuna Inonga, kuna Chemaloni pale pale kati zipo. Pembeni kwa Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, wala hazitabadilika. Ndio kikosi changu cha ushindi kwenye safu yangu ya ulinzi.
Kila la heri.
Nashukuru sana.
Haya.